Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV. Stay tuned. Ni yetu sote.
Mtazamaji wa kipindi hiki cha Mpita Njia, ambapo Mpita Njia kwa siku ya leo tupo jijini Dodoma, ambapo tunaangazia mambo kadha wa kadha, na kubwa zaidi ambalo leo tutakuletea ni kuhusiana na msiba mkubwa ambao umewapata Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa Mheshimiwa Richard Ndassa, na mpita njia wetu pia Sala Michael atapata kuweza kukuletea kwa undani zaidi, lakini mimi naitwa Francis Godwin. Mpenzi mtazamaji, karibu tuweze kuungana nasi.
Kwa kweli nimepokea kwa masikitiko makubwa sana kifo cha Mheshimiwa Richard Ndassa, kwa sababu Richard Ndassa kwanza alikuwa ni mtu mmoja mchangamfu, alikuwa mtu anajichanganya na mtu yoyote, alikuwa ni kwanza ni seneta, kwa sababu ni mbunge ambaye amekuja siku toka mwaka 95, mbunge amekaa muda mrefu bungeni. Kwa hiyo alikuwa na michango mizuri sana kutokana na uzoefu aliokuwa nao, lakini amekuwa ni mshauri mzuri sana kwa wabunge mmoja mmoja na hata katika chama chetu.
Mimi naitwa Medward Kigola, ni mbunge wa Mufindi Kusini. Tumepokea kwa masikitiko makubwa sana kuhusiana na kifo cha mheshimiwa mwenzetu Ndassa ambacho kimempata hapa Dodoma. Sisi wabunge tumepata kwa mshtuko mkubwa. Kwa tatizo kubwa ambalo tunalo, huwezi ukajua mwenzako anaumwa au haumwi. Sasa wabunge tulio wengi, kwa sababu tulikuwa tunaendelea na kazi kama kawaida, na tukawa kwa bahati nzuri pale bungeni vifaa vingi sana wametuwekea. Unapoingia bungeni, kwanza lazima upimwe, unachekiwa, na ukishachekiwa ndio unakuwa mle ndani. Kwa hiyo tulikuwa na confidence level, tunajiamini kwamba tuko na hali nzuri. Sasa mpaka sasa hivi hatujui mwenzetu kimempata nini.
Kwa kweli tumepokea kwa masikitiko makubwa. Niseme tu Ndassa ni mtu ambaye tulifahamiana muda mrefu. Kwa mara ya kwanza nilimkuta akiwa mbunge mwaka 2000. Nafanya naye kazi kwa miaka 5. Baadaye mimi niliondoka, lakini nimerudi nimemkuta tena. Ni mbunge ambaye alikuwa ni modo kwetu sisi, alikuwa ni mfano. Kwa sababu kwanza amekaa muda mrefu, maana yake alikuwa anafanya kazi yake vizuri. Lakini ndani pale alikuwa mmoja wa wabunge aliokaa muda mrefu. Kwa hiyo tulikuwa tunamuita senator, kwa maana ni mzoefu. Alikuwa ni mchangiaji mzuri. Siku zote ukisikia Ndassa anachangia, basi mnapenda kumsikiliza anasema nini ili na nyinyi mjifunze. Kwa kweli tunasikitika, tumepokea taarifa hizi kwa masikitiko, na mimi mpaka sasa sijaamini kama kweli Ndassa atakuwa amefariki, sijaamini.
Pamoja na taarifa hiyo, pia mbunge wa jimbo la Kilolo mkoani Iringa Venance Mwamoto amepokea msaada wa magari na amempongeza Waziri Mkuu kwa msaada huo ambao umepata kuweza kutolewa na kuweza kueleza mikakati mbalimbali ambayo ameifanya jimboni kwake Kilolo.
Tuseme leo tumepokea magari 10, wabunge 10 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni ahadi, mimi siwezi kusema msaada, ni ahadi ambayo serikali ilikuwa imetoa kuhakikisha kila kituo cha afya kitakachojengwa watapata gari. Lakini katika kuomba tumeomba wengi, lakini wapo wale walikuwa wanaomba sana sana, basi wao ndio wameanza kuwapatia. Mimi mmojawapo nilipiga sana kelele kuhusu gari, kwa sababu ukiangalia wilaya ya Kilolo miundombinu yake sio mizuri, hairuhusu magari mengine kupita. Na tulikuwa tuna gari la mgonjwa, tuna kituo kizuri cha afya cha Dabaga, lakini tuna hospitali nzuri ya kisasa ambayo imejengwa ambayo kwa kweli ndio ya mfano katika hospitali ambazo Mheshimiwa Rais ya awamu ya 5 amejenga, na si muda mrefu atakuja kufungua kwa niaba yao. Lakini leo tumepata gari kwa ajili ya kituo cha Dabaga, na si muda mrefu tena tutapata gari jingine kwa ajili ya hospitali yetu ya wilaya ya Kilolo. Kwa hiyo litatumika kwa ajili ya kubeba wagonjwa, na sasa hivi kwa sababu tuna mlipuko wa magonjwa ya corona, COVID-19, kwa hiyo itasaidia kwenda kubeba wagonjwa na ni gari la kisasa.
Ya hilo gari ambalo wamepewa Wanakilolo, ni mambo gani mengine ambayo amewafanyia Wanakilolo au ameahidi yeye kama mwakilishi wa serikali ataendelea kutendeka kwa ajili ya Wanakilolo?
Wilaya ya Kilolo mambo mengi yamefanyika awamu ya 5. Ukiacha hospitali ambayo imejengwa na kituo cha afya Dabaga, lakini pia kuna kituo cha afya cha Ukumbi ambacho kinaendelea kujengwa, lakini pia kuna kituo cha afya cha Nguruwe kinajengwa, lakini pia kuna kituo cha afya cha Ruaha Mbuyuni kinajengwa. Lakini sambamba na hiyo kuna kazi kubwa inaendelea ya ujenzi wa barabara. Barabara ya kutoka Kilolo kwenda Iringa inajengwa sasa hivi kwa lami, lakini kuna mlima ulikuwa unatusumbua sana, mlima wa Msonza unawekwa lami sasa hivi kilomita kama 2, lakini pia tuna kilomita 18 zinajengwa kwa lami kuanzia Dabaga kwenda Boma la Ng'ombe. Lakini tuna mradi mkubwa wa maji pale Ilula ambao unaweza ukasaidia takriban kata 4, 3 mpaka 4. Na tuna miundombinu ya umwagiliaji Mgambilenga pale Mahenge. Kwa hiyo kuna kazi kubwa zimefanyika Kilolo, na Mheshimiwa Waziri Mkuu ameahidi kwamba baada ya kupungua kwa ugonjwa wa COVID-19 basi anategemea kuja ametupa ofa ya kujenga kituo kizuri cha afya pale Ilula.
Tunaona mwaka 2020 rais anaelekea kumaliza muda wake na wewe kama mbunge pia unaelekea kumaliza muda wako wa kuongoza. Je, mna kipi cha kujivunia kama mbunge na kama serikali ya awamu ya tano?
Okay, sisi kwa kiujumla Chama cha Mapinduzi kinaongozwa kwa kutumia ilani yake. Kwa hiyo mambo mengi ambayo nimesema hapo nyuma yamefanyika ndio mambo ya kujivunia, ambapo tumetimiza ilani yetu. Ilani ni mkataba kati ya wananchi na serikali. Ni mambo gani utawafanyia? Kwenye elimu tumefanya kazi kubwa, tumejenga maabara kila shule karibu sekondari, lakini tumeboresha elimu, madarasa kwa ujumla. Ukienda kwenye afya kama nilivyosema, lakini kuna miradi ya maji ambayo wilaya ya Kilolo kupitia wenzetu wa USAID kwa maana Marekani, tumefanya miradi mingi, tumepata zaidi ya miradi 8 tunaendelea kuifanya. Tuna miradi ya miundombinu ambayo ni barabara tumeendelea kuifanya, na tuna vitu vingi vya kuzungumza na kujivunia. Kwa hiyo tunaondoka lakini tukijua kwamba tunarudi baada ya muda si mrefu, kwa sababu wananchi na hakika watachagua rais wetu, watachagua Chama cha Mapinduzi na wabunge pia, na mimi mmoja wapo.
Nikiripoti kutoka jijini Dodoma katika viwanja vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni mimi mpita njia wako Sarah Michael kutoka Matukio Daima.
Kumbuka, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Hayo ndio ambayo tumepata kuweza kuandalia kwa siku ya leo, na siku ya leo tuna ripoti kutoka mjini Dodoma ambapo ndipo ilikuwa studio yetu ya nje. Mimi naitwa Fancy Godwin. Tambua kesho pia ni siku, endelea kuwa nasi.
Je, unajiuliza ni wapi? Haha, usipate shida. Ni wale wale magwiji wa nguo za kike na za kiume mjini. Hawa ni Messi Fashionable Clothes. Tunauza nguo jumla na rejareja ndani na nje ya nchi. Usichokifahamu, nguo zetu zinatoka Uturuki na Marekani. Na hii pia ndo moja special. Tunapamba kumbi za sherehe mbalimbali. Tupo barabara ya Uhuru Road, kabla na Nuru FM Radio, Iringa, Tanzania. Wasiliana nasi leo kwa 0715 6954 72. Pia hatupo nyuma ya mtandao, tunapatikana Instagram kama Miss Fashionable Clothes, na ndiyo habari ya mjini. Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa. Tunapatikana barabara Iringa Dar.
Kile tukajane mindo nagemo lenga kolondo tupango utupango tununumwe. Uko na Mwalisu Junior. Tupo ndani ya Ngorongoro Hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini, basi mahali pa kufikia ni hapa Ngorongoro Hoteli. Najisikia raha kabisa. Karibuni sana.
Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.